Karibu mtazamaji na mfuatiliaji wa Medifarm. Leo tuko na Mkombozi F1 na hapa tunawaletea mada namna ya matumizi sahihi ya mbolea. Mmea wetu wa nyanya huwa unahitaji virutubisho tofauti kwa wingi zaidi kulingana na hatua ya ukuaji uliopo. Kuanzia hatua ya awali mpaka kupandikiza, mmea unahitaji zaidi madini ya phosphorus. Madini haya ya phosphorus yanasaidia kuweza kupanua wigo wa mizizi wa mmea. Ili mmea wako uweze kuwa na wigo mpana zaidi wa mizizi unahitaji madini ya phosphorus. Basi ukishakuwa na wigo mpana wa mizizi ni rahisi zaidi kuendelea kuchukua madini na virutubisho vingine kutoka kwenye udongo. Kwa hiyo mmea ambao hauna upana sana wa mizizi unakuwa umedumaa, na ukishapungukiwa madini ya phosphorus unakuwa na rangi ya zambarau kwenye majani. Inaonyesha dhahiri kwamba mmea huo utakuwa umepungukiwa sana madini ya phosphorus. Lakini mmea ukishaanza maua unahitaji sasa virutubisho zaidi vya potassium. Potassium ni kirutubisho ambacho kinafanya mmea uwe na mpangilio mzuri zaidi wa maua, uweze kupanga vizuri matunda. Kwa hiyo mazao yote yanayotoa matunda huwa yanahitaji sana mbolea yenye potassium katika hatua hiyo. Na isitoshe kwenye nyanya bado, ili kuzuia tatizo la kitako, basi tunahitaji kuhakikisha kunakuwa na madini ya calcium kwenye udongo. Kwa hiyo katika hatua hii ni muhimu, huwa tunalazimika kutumia mbolea mbili tofauti. Mbolea hizi ni mbolea zenye calcium kwa wingi na vile vile mbolea zenye potassium kwa wingi. Tukianza na mbolea zenye calcium, hapa tunaweza kutumia CAN kwa maana ya CAN, ama ya Liver Nitrable ama Kalisbar, wengine wanatumia hizo. Lakini mbolea zenye virutubisho vya potassium mara nyingi tunatumia mbolea za Yaramila Wina ama Yaramila Silio, japo yenyewe ipo kwa ajili ya nafaka sana. Lakini tukikosa sana huwa tunatumia NPK 777. Unaona kwa nini Wina? Wina ina virutubisho vingine vingi zaidi vya ziada ukiachana na nitrogen, potassium na phosphorus. Asanteni. Kwa hiyo kwa matumizi hayo tutaendelea kurudia virutubisho hivi ili kuhakikisha tunapata kitu bora zaidi na tunakuwa na mpangilio mzuri zaidi wa maua. Nipende tu kuwaomba wafuatiliaji wa kipindi hiki, tutaendelea kuwasilisha mada tofauti tofauti na kulingana pia na mapendekezo ya wakulima wanataka ajue nini zaidi kuhusu kilimo hiki cha nyanya. Asanteni, unaweza kusubscribe na karibuni Medifarm.